Manispaa Bukoba mkoani Kagera wamevamiwa na kuuawa katika matukio tofauti ya hivi karibuni wakati wakisafirisha abiria majira ya usiku, hali ambayo imezua taharuki miongoni mwa wakazi wa manispaa Bukoba. Faisal Hamed kutoka mkoani Kagera ameandaa taarifa ifuatayo.
Matukio hayo mawili yamebainishwa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kagera wakati akikabidhi magari 6 kwa makamanda wa vituo vya polisi vya wilaya, ambapo ameeleza kuwa bodaboda hao wameuawa wakati walipokodishwa na abiria nyakati za usiku.
Hawa walikodiwa, mmoja alikodiwa, wa kwanza alikodiwa, akaenda. Alipofika kisehemu chenye giza giza, abiria akamwambia, samahani, subiri, kuna mwenzangu yuko hapa nimbebe. Wakati anasubiri, aliyekuja hakuwa abiria, kumbe alikuwa ni mwenzake na huyu. Wakamvamia, wakamkatakata, wakamjeruhi. Mmoja alifia pale pale, huyu alifia pale pale, lakini mwingine wakaondoka na pikipiki. Mwingine naye alikuja, alichukuliwa hivyo hivyo, akapelekwa hii njia kama naenda Kashozi huku juu, ukipita kama naenda Nyakato kule mbele. Na yeye walipofika sehemu ambayo haina watu na kuna kigiza, abiria akamtaka yule dereva asimame kwa sababu mwenzake anakuja. Yani eneo hilo mwenzake alikuwa anamsubiri waondoke wote, na matokeo yake na yeye akajeruhiwa, alienda kufia hospitali.
Kamanda Chatanda amesema kuwa kutokana na matukio hayo mpaka sasa wanashikilia watu zaidi ya watatu, huku uchunguzi bado unaendelea.
Baada ya lile, tumeendesha msako kubwa kubwa na mkali, na tayari tuna watu wasiopungua watatu, taratibu zinaendelea, tunaendelea na mahojiano nao. Lakini zaidi ya hayo, imebidi tukae na bodaboda, tuwaambie, tuwafundishe, tuwakumbushe. Kwanza, hayo ni matokeo ya kubeba mishikaki ambayo kila siku tunawaambia jamani, chukueni tahadhari. Kwa hiyo tumejaribu kuwakumbusha hilo kwamba usikimbie kumfuata abiria aliko, kwa sababu akiwa mbaya hawa wenzako uliokuwa nao kwenye kijiwe, hakuna atakayejua huyu aliyekuja kuchukua wewe alikuwa wa aina gani.
Magari 6 yaliyokabidhiwa kwa makamanda wa wilaya yamefikisha idadi ya magari jumla 14 ambayo yamekabidhiwa kwa jeshi la polisi mkoa wa Kagera. Faisal Ahmed, EATV, Kagera.
Asante sana Faisal.